Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare.
Ndugu washiriki ambao ni wakuu wa shule, serikali inachukua hatua mbalimbali katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji, na hasa wakati huu wa mabadiliko ya kiteknolojia, kwamba tayari tunazo shule ambazo zimeanza kufundisha kwa mfumo wa kidigitali, shule ambazo zimeanza kufundisha na ujifunzaji kwa njia ya kidigitali. Tunataka kuhakikisha kwamba kila mwalimu nchini anakuwa na kishikwambi kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kitaaluma ili aweze kufundisha kwenye eneo lake. Sambamba na hilo, serikali imenunua na kusambaza vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya ujifunzaji na ufundishaji katika shule, na tumeanza na shule 848. Serikali imeendelea kutoa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu pia, na tumeanza na walimu 3132 na programu zaidi ya mafunzo zimeendelea kuandaliwa. Tumeendelea kushirikisha sekta binafsi zinazojikita na mambo ya TEHAMA ili kuongeza idadi ya walimu ambao wanafikiwa kupata mafunzo ya TEHAMA hapa nchini. Tumeweka na tumesimika miundombinu ya TEHAMA katika shule za msingi 472 mpaka sasa ambazo zinatumika kama vituo vya kujiendeleza walimu kwa maana ya Teacher Resource Centers. Ndugu walimu, serikali imeanzisha madarasa janja katika shule za sekondari ambazo zimeunganishwa na mkongo wa taifa, ambapo tayari mpaka sasa shule 14 zimefikiwa na kazi hiyo inaendelea. Serikali pia imeanzisha taasisi maalum kwa kidato cha tano ya masuala ya kompyuta ili wanafunzi wanaomaliza kidato cha tano cha sita waweze kuingia sasa kusoma na kumaliza kidato cha sita, wanapokwenda elimu ya juu wawe na utaalamu wa TEHAMA.